Kwa nilikuwa nasema kwamba jinsi tunavyobadilika, jinsi tunavyokuwa kiuchumi, tunavyokuwa kisiasa, mahakama na yenyewe inatakiwa kukua katika maeneo yote niliyoyataja. Sasa baada ya shukrani zangu kwa tume kwa kuniletea uwanda mpana, nimetoa 70 na nina stoki ya 50. Kwa wakati wowote uchumi ukiruhusu, katika 50 wale na kupandishia nitakaoweza kupandisha ili kuongeza uwezo wa mahakama zetu kufanya kazi vizuri. Sasa wakati sisi tukipandisha, niombe sana wanaopandishwa, ndugu zetu wa mahakama, nanyi mkachape kazi, mkatumikie wananchi kwa uadilifu, kwa uweledi na uaminifu mkubwa. Nimekuwa nikijitahidi kila mara kupandisha wanawake, nikiamini wanawake waadilifu zaidi. Sasa katika kundi hili la 20 nadhani na wanawake 7 this time. Sikufanya vizuri sana. Nilitaka wawe 10 kwa 10, lakini mara nyingine tutanyanyua wengine wengi zaidi. 7 si haba. Lakini nataka niwaambie, hata mkijitizama kwa age, kwa sababu ya mzigo mkubwa wa maslahi ya majaji hasa wanapostaafu, tumechagua miaka ambayo tunahisi watafanya kazi kwa muda mrefu kidogo kama majaji wa Mahakama Kuu. Tutakwenda kwa muda mrefu kidogo kabla kustaafisha wengi na kutoa na mzigo kuwa mkubwa kwa serikali. Kwa ni imani yetu kwamba mlioteuliwa, mlio hapa leo, mtakwenda kufanya kazi kwa jitihada zenu zote katika Mahakama Kuu, ili yale tunayotarajia yaonekane, mabadiliko tunayoyazungumza basi tuyaone ndani ya mahakama. Wakati serikali inajitahidi kuimarisha mahakama na watendaji ndani ya mahakama, tunaomba muongeze nguvu ili mwende mkafanye vizuri.